Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mimi naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni JUMATATU, Novemba 29, 2021. Ujumbe wetu leo unasema zingatia mambo ya rohoni. Mstari wetu wa msingi unatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Neno linasema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Katika kitabu cha Luka sura ya 22, Biblia inatuambia jinsi Yesu alivyotangaza kuhusu kifo chake wakati alipokuwa na ushirika wa chakula cha Bwana na wanafunzi wake. Alitumia tukio hilo kudhihirisha kuwa mmoja wao, Yuda Iskariote, angemsaliti. Muda mfupi baadaye, Yuda akawaendea wakuu wa makuhani na waandishi na akakubaliana nao kwamba angewapeleka kumkamata Yesu kwa malipo ya fedha. Walipofika kwa Yesu aliwaambia, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Angalia Luka sura ya 22 mstari wa 23. Kwa nini Yesu alisema hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza? Hata kama neno la kinabii lilishatamka wazi kuwa angekamatwa, alikuwa anataka tutambue kitu rohoni, kitu cha kiroho ambacho ni ukweli kuwa nguvu za giza zilikuwa ndio sababu ya kukamatwa kwake. Hii inatupa sisi mfano halisi na kamili wa sisi kuwa macho kiroho. Una ufahamu kiasi gani wa nani anayedhibiti mawazo na vitendo vyako? Nani anawajibika na kuhusika unapofanya maamuzi? Wakati wote zingatia mambo ya kiroho na sio mambo unayoyahisi kwa kutumia hisia za mwili, hisia za kimwili. Hakikisha kwamba matendo yako, mawazo na tamaa au shauku yako wakati wote vinachochewa kimungu. Acha Roho Mtakatifu akuongoze na kukupa mwongozo katika mambo yote. Weka mawazo yako juu yake. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2 inasema, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Weka mawazo yako na nia yako katika neno la Mungu la milele na mruhusu Roho Mtakatifu awe mwalimu wako. Biblia inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima wa milele. Maombi. Mpendwa Baba, kwa nguvu za Roho wako, nikiwa na ufahamu, naifanyisha mazoezi nia na mawazo yangu kuzingatia kweli ya neno rohoni, mambo yaliyo ya kweli, ya staha, ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema, yenye sifa nzuri yoyote. Na yatafakari hayo na ruhusu mawazo yanayoongozwa na neno peke yake kukutukuza na kulisifu jina lako. Amen. Masomo zaidi yanapatikana Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Na pia Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18 neno linasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Na pia katika Wafilipi sura 3 mstari wa 20 neno linasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.